أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟
Kisha risala ya al-Imam al-Hussein kwa walimwengu, wakamjua ni nani na alitoka kupigania nini na anaweza kutibu maradhi gani ya umma leo hii al-Imam al-Hussein. Kabla hatujafikisha risala hiyo kwa walimwengu, lazima kwanza sisi wenyewe tuwe tumeifahamu risala ya Imam Hussein. Tatizo letu kubwa tukiwa wafuasi wa Imam Hussein, hatujaifahamu vyema, hatujaifahamu vilivyo risala ya al-Imam Hussein. Vipi tunaweza kubeba dhamana ya risala hiyo kufika salama? Kwa hivyo kazi yetu kubwa ya kwanza ni kuifahamu risala kwanza. Tumfahamu Imam Hussein katika ulimwengu unaopigania uadilifu, tufahamu risala ya Imam Hussein katika uadilifu. Ulimwengu unaopigania uhuru wa binadamu, tufahamu risala ya Imam Hussein katika uhuru. In lam yakun lakum din wa kuntum la takhafuna yawma ad-din fakunu ahraran fi dunyakum, kwamba hata kama huna dini, madhali ni binadamu, uhuru ni haki ya msingi ya binadamu. Na Imam Hussein alikuwa akipigania uhuru wa watu waliokuja kumuua. Risala ya mapenzi na upendo wa Imam Hussein ikiwa ndiyo dhiki na bidhaa adimu duniani, dunia ambayo haina upendo, chuki za madhehebu, chuki za kidini, hakuna undugu, hakuna ujamaa, ndugu wa damu wanagombana, ndugu wa community moja hawapatani, ndugu wa madhhabu moja hawaelewani, ndugu binadamu hawaelewani. Risala ya Imam al-Hussein katika al-ukhuwati al-insaniya, undugu wa kibinadamu. Hiyo ni risala tunayotakiwa tuifikishe kwa ulimwengu. Risala ya Imam Hussein kupinga dhulma, lam akhruj ashiran wala batiran wala mufsidan wala zaliman, hakutoka kwa ajili ya dhulma. Risala ya Imam Hussein katika kueneza maadili na tabia njema katika jamii. Risala ya Al-Aqilatu Zainab katika heshima ya mwanamke. Ni wajibu kwetu sisi, madhal tumeamua kuwa wafuasi wa Ahlul Bait, tunadaiwa na Ahlul Bait. Je, tumeifahamu risala hiyo? Risala ya al-Imam al-Hussein katika kutengeneza jamii, risala ya mitume wote ya islah, kuanzia Nabii Shuaib alayhi salam, in uridu illa al-islaha mastata'tu lam akhruj ashiran wala batiran wala mufsidan wa innama kharajtu bitalabi al-islahi fi ummati jaddi. Ulimwengu ambao ufisadi imekuwa ni sehemu katika maisha ya binadamu, uharibifu wa maadili ni sehemu katika maisha ya binadamu, ukatili wa watoto ni sehemu katika maisha ya binadamu. Tukielekea katika siku ya mtoto wa kike duniani, kuadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, lazima tufahamu risala ya Imam Hussein inasema nini. Kwa hivyo umma wa wafuasi wa Ahlul Bait, pamoja na kuwalilia watu hawa, wanadaiwa kufikisha risala ya Imam Hussein. Lakini kabla hawajafikisha risala, wanadaiwa kuitambua na kuifahamu ili waifikishe vizuri. Je, tumeweza kufikisha risala ya Imam Hussein? Haitoshi kwa umma wa wafuasi wa Ahlul Bait kuwa watakusanyika katika maeneo yaliyofungwa Wakajiliwaza, wakalia, wakataja misiba ya Ahlul Bait, kisha risala ile isifike kwa wasiokuwa Mashia. Maandamano yetu ni risala, ni ujumbe, yanatangaza tukio la kihistoria, yanatangaza msafara wa Ahlul Bait, lakini yasiishie hapo. Risala ya Imam Hussein inatakiwa waalikwe Waislamu wote, waalikwe wasiokuwa Waislamu, waalikwe watu wa dini zote, ili hii risala iweze kuwafikia watu. Lazima tuifikishe katika sura ya ulimwengu ulivyokuwa. Tunapomzungumza Al-Qasim katika siku kama hizi, tumzungumze kijana wa dunia hii, kijana aliyepotea, kijana aliyeingia katika madawa ya kulevya, kijana asiyetaka elimu, kijana asiyeheshimu wazazi, kijana asiyekuwa na paa kwa yoyote katika jamii. Qasim anamfundisha nini? Kijana wa leo hahitajiwi ajitolee kwa kubeba upanga kama alivyofanya Qasim, lakini anatakiwa asome, afahamu dunia inazunguka vipi, afahamu adui mkubwa wa binadamu ni nani, aweze kusimama kumtetea binadamu. Upanga wa leo wa kijana Qasim wa leo katika Ahlul Bait ni elimu yake, ni maarifa yake, ni kujua kwake dini, ili asimame kuitetea dini. Vijana wetu leo hii wanaokwenda ma university hawajui dini yao, wamekuwa ni changamoto katika madhhab, wamekuwa ni changamoto katika dini, wamekuwa ni changamoto katika Uislamu, kwa sababu sio kina Al-Qasim hapa. Hawakuandaliwa kama al-Imamu Al-Hasan alivyomwandaa Qasim, hawakuandaliwa kama al-Imamu Al-Hussein alivyomlea Al-Qasim alayhi salam. Kwa hiyo tuna haja ya i'adatu an-nadhar, kuangalia upya approach yetu, uslubi wetu wa kufikisha ujumbe wa Imam Hussein. Atifa ni muhimu, lakini al-aqliya ni muhimu vile vile. Tujue upande wa atifa kustawisha upande wa aqliya. Yale mafunzo tunayoyapata vile vile tuinvest katika hayo, tuhakikishe kwamba ujumbe huu tutakaodaiwa na Ahlul Bait umewafikia watu. Tuinvest katika risala ya Imam Hussein kuwafikia walimwengu. Tunaishi katika masiku ya Al-Qasim bin Al-Hasan, kijana wa umri wa miaka 13, ni kijana mdogo kama wengi katika vijana wetu. Al-Qasim alikuwa katika wapiganaji wakubwa katika ardhi ya Karbala. Al-Qasim alayhi salam alihimizwa na mama yake Ramla kwamba asiache kutoka kumnusuru ammi yake Al-Hussein alayhi salam. Alipokwenda kwa Imam Al-Hussein akamtaka idhini aende katika mapambano. Al-Imam Al-Hussein alimwambia hapana, wewe ni amana niliyopewa na Al-Hasan ndugu yako, ni kuhifadhi. Wadi'atu akhi Al-Hasan, usitoke. Wewe nikikutizama na mkumbuka Al-Hasan ndugu yangu, usitoke. Al-Qasim hakuridhika na hilo, lakini Qasim alipewa wasia na baba yake al-Imam Al-Hasan, na aliambiwa wasia huo aliufunga baba yake asiufungue mpaka kufikia katika medani ya vita, pindi ami yake atakapokuwa amezungukwa anahitaji usaidizi. Qasim aliponyimwa na al-Imam Al-Hussein kuingia katika mapambano, alisogea pembeni, akaona huu ndio muda mwafaka wa kusoma wasia. Akiufungua wasia wa baba yake, anaukuta anamwambia, ewe Qasim, utakapomuona ami yako Al-Hussein alayhi salam kazingirwa na maadui, anaomba nusra, anaomba msaada, hana wa kumsaidia, ole wako ukaacha kumsaidia, tahadhari usije ukaacha kumsaidia. Alipoisoma risala ilikuwa kama bishara kwake, alirudi mbio akikimbia kwa ami yake Al-Hussein alayhi salam. Al-Hussein akashangazwa, kitu gani kimetokea? Qasim hakuzungumza chochote, alimkabidhi ile risala. Al-Imam Al-Hussein ameifungua na kusoma, ni wasia wa ndugu yake kumwambia mwanaye kwamba usiache kumnusuru ami yako. Likamliza sana Imam Al-Hussein, akamkumbatia Hasan Al-Qasim, wote wakalia. Imam Hussein akalia, Qasim akalia. Imam Hussein akawa hana namna ya kuacha kutekeleza maagizo ya ndugu yake, akamruhusu kijana wake Al-Qasim atoke. Qasim akatoka baada ya kuvalishwa kilemba na Imam Hussein, baada ya kukabidhiwa joho na Imam Hussein, baada ya kupewa upanga na Imam Hussein, akiburuza joho lake huko anakwenda katika uwanja wa kupambana na wale wafuasi wa Amru wa Umar bin Saad. Mmoja wao akiwaambia watu, natamani nimuue Husaini kwa huyu kijana, kutokana na mapenzi yake nimuue kijana, nitakuwa nimeua ile nafsi ya Imam Hussein, ile nguvu ya Imam Hussein, moyo wa kupambana, naweza nikauua kwa kijana huyu. Qasim akienda kabla ya kupambana karudi kwa ami yake, kana kwamba hakumwaga vizuri, akamkumbatia tena ami yake, na ami yake akamkumbatia, wote wakalia. Qasim akatoka. Riwaya zinasema alimuua baba mwenye watoto wanne. Baada ya kumuua baba yule, wale watoto wake wote wakatoka ili wapambane na Qasim. Qasim akaweza kuwaua. Ukaja umma, Qasim akauua kiasi kwamba mpaka anauawa Qasim, riwaya zinasema kiasi wanajeshi wa Amru wa Umar ibn Saad 35. Lakini Qasim aliposikia kiu akarudi kwa ami yake, akaacha mapambano, akimwambia ami yake, nasikia kiu, kiu kikali. Ami yake akimwambia hakuna maji. Zaidi ya hapo alimkumbatia tu na kumruhusu tena arudi katika viwanja vya mapambano. Qasim kaingia katika uwanja wa mapambano, anapambana, anapigana. Shujaa wa Ahlul Bait, karithi ushujaa kwa baba yake na babu yake. Kiatu chake kinakatika cha upande wa kushoto, anasogea mbali na jeshi la Umar ibn Saad, anatengeneza kiatu chake, anakuja Al-Azdi Al-Mal'un, anampiga Qasim katika kichwa chake. Qasim anapiga ukelele, ya amma, ya Husaina, ewe ammi yangu, ewe Husain. Riwaya zinasema Al-Imam Al-Husain alitoka kama simba kwa kasi ya hali ya juu na kumpiga bwana yule baba, kilio chake kilisikika mpaka kwa maadui. Lakini Qasim kaanguka katika uwanja wa Karbala. Al-Imam Al-Husain anazungumza, anamwambia ni siku gani mbaya kama ya leo, siku ambayo unaomba msaada kwa ami yako hawezi kukusaidia, unamuita ami yako hawezi kukuitikia, na ikiwa atakuitikia pia hawezi kukusaidia. Ni siku mbaya kiasi gani kama hii ya leo. Wasimulizi wanasema Al-Imam Al-Hussein alimbeba Qasim kwa kifua chake, akakibana kifua cha Qasim katika kifua chake, akawa anamkokota kumpeleka katika mahema, ili hali miguu ya Qasim inaburuza chini. Msimulizi anasema tulijiuliza mbona miguu inaburuza chini, tukidhani Qasim alikuwa mrefu sana, lakini ukweli ni kwamba hakuwa mrefu, bali kilichotokea ni kwamba Imam Hussein kwa dharba aliyoipata ya kinafsi na maumivu aliyoyapata hakuweza kunyanyua mgongo wake.
Alikuwa ameinama chini, hawezi kunyanyuka. Kwa hivyo alimbeba Qasim huku ameinama, akamburuza, akamkokota mpaka katika mahema. Ramla, mama shujaa, Ummu Qasim, anatoka kumpokea mwanaye. Wakina mama kina Zainab wanatoka wote, wanakusanyika, wanamzunguka al-Imam al-Hussein, wanamzunguka Qasim alayhi salam, wanaliwazana. Wakina mama wanampa pole Ramla kwa kufiwa na mwanaye, wanambashiri, wanampa bishara ya pepo. Jeshi la maadui linatizama hali ya Ahlul Bait katika sura kama hiyo. Hii ndio hali iliyojitokeza kwa Ahlul Bait, na hivi ndivyo mashahidi wa Ahlul Bait walipouawa. Na msiba wa al-Imam al-Hussein ni msiba wa umma. Ndio maana misiba yote hupitwa na wakati. Ukifiwa na baba yako, ukifiwa na mama yako utalia, lakini mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu tayari ushamsahau, majonzi yamekwisha. Lakini msiba wa Imam al-Hussein ni msiba endelevu, ni msiba wa umma, ni msiba uliobeba risala. Ndipo aliposema mshairi, kadhaba al-mautu fal-Husainu mukhalladu kullama marra az-zamanu dhikruhu yatajaddadu. Mauti amesema uongo, Husaini hakufa, yuko hai, mujaddadun. Kullama marra az-zaman, kila zama zinapokwenda utajo wake yatajaddadu, watu wanakaa wakimtaja, kwa sababu ni msiba wa umma. Ikiwa Al-Abbas alayhi salam alikuwa peke yake katika pembe za mto Furati, hana wa kumsaidia kwa maji, leo hii hivi tunavyozungumza, katika mto Furati wamejaa mamia au maelfu ya watu. Ikiwa Qasim alayhi salam alikuwa peke yake katika medani ya vita, ulimwengu mzima leo hii umejaa unamzungumza Qasim. Huu ndio uhai wa Ahlul Bait. Ulimwengu unahitajia kuwalilia, lakini vile vile unahitajia kufahamu risala ya Ahlul Bait, na sisi ndio tumekubali wenyewe kubeba dhamana ya kuifikisha risala ya Ahlul Bait. Tutaulizwa na Mwenyezi Mungu, tutaulizwa na Ahlul Bait alayhimus salam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin walhamdulillahi rabbil alamin.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واشكروا لي. يا الصلاة. إن الله مع الصابرين. يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ومن الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العلي العظيم. صل وسلم وزد وبارك رسول الله. على رسول الله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama aya zilizosomwa ni aya za Qur'an. Tainu bisabri wassalah, takeni msaada kwa kufanya subra na kuswali. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu pamoja na wenye kusubiri. Akaendelea kusema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, na wala msiseme kwamba wale waliouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wafu, bal ahyaun, bali wao wako hai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walakin la tash'urun, lakini nyinyi hamuhisi. Akaendelea kusema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal
Karbala. सलाम हो तुम्हें ए कतील जफा, सलाम हो तुम्हें ए शहे करबला, सलाम हो तुम्हें ए कतील जफा, सलाम हो तुम्हें दीन के पेशवा। शहीद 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 अल हुसैन, हुसैन अल गरीब, हुसैन अल गरीब अल गरीब अल हुसैन, शहीद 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 अल हुसैन। तुम ही हो बक़ाए दीन खुदा, इमाम हुदा, तुम ही तो हो शाफी रोज़ जज़ा। शहीद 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 अल हुसैन, हुसैन अल गरीब अल गरीब अल हुसैन, शहीद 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 अल हुसैन। खता के हलाल ने साबित किया कि तुम जानशीन रसूल खुदा, Kichwa chake Husaina kuitenga na
Push them in, push them in.
Kipenzi cha Nabia, kipenzi cha Nabia, roho ya Bibi Zahra, roho ya Bibi Zahra, roho ya Bibi Zahra, Bibi Zahra, Hussein ya Maula, ya Maula, ya Maula, ya Maula, ya Maula, ya Maula. Milele maktuba, milele maktuba, milele maktuba, nipe kwa ajili yako, nipe kwa ajili yako, nipe kwa ajili yako, katika njia yako, katika njia yako, katika njia yako, Azizi Zahra, Hussein ya Maula, ya Maula, ya Maula, Hussein ya Maula, ya Maula, ya Maula, Hussein ya Maula, ya Maula, Hussein ya Maula. لبيك يا أبا عبد الله، لبيك يا أبا عبد الله، لبيك يا أبا عبد الله، لبيك يا أبا عبد الله. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ya aini judi fawqa al-khudud, ya aini judi fawqa al-khudud. Assalamu ala al-kafili, thumma quli inna al-masili. Assalamu ala al-kafili. Ya Abbas, ya aini judi fawqa al-khudud, ya aini judi fawqa al-khudud, thumma quli inna al-masili. Assalamu ala al-kafili. Abbas, ewe Abbas, ewe shujaa, ewe mlinzi na mwenye jaha, ewe Abbas, ewe shujaa, ewe mlinzi na mwenye jaha, mwingi wa khera, mwenye msimamo, ni mtetezi wa watu wanyonge, mwingi wa khera wa watu wanyonge, ni mtetezi wa watu wanyonge. Ya Abbas, ya aini judi fawqa al-khudud, ya aini judi fawqa al-khudud, thumma quli inna al-masih. Maji ya Furati walizuiliwa, vyakula vyao vikaishia. Maji ya Furati walizuiliwa. Ya Abbas, ya aini judi fawqa al-khudud, ya aini judi fawqa al-khudud, thumma quli inna al-masih assalamu.
Vibaya na anapokatwa vibaya na anamuone Hussein amuone umuone Muhammad aita, Muhammad simama, Muhammad sikia, Muhammad simama, umuone Hussein, umuone anaposhambuliwa vibaya, anaposhambuliwa vibaya, na anapokatwa vibaya, na anapouliwa vibaya, na mara simama, na mara simama, umuone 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 alipofanyiwa vibaya, alipofanyiwa vibaya, alipofanyiwa vibaya, Zahra simama, Husaina umuone umuone. Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein. Khatamin Nabillah.
وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى. صدق الله العلي العظيم. Matembezi haya ni matembezi ya kukumbuka tukio la kihistoria la kuuliwa kwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, katika ardhi ya na watu wote kwa ujumla wenye dini tofauti tofauti, wote walijumuika naye katika ardhi ile ya Karbala. Kwa hiyo matembezi haya ni ya kukumbuka tukio lile la kinyama ambalo historia haijawahi kushuhudia tukio kama lile na wala haitoshuhudia tukio kama lile. Ni tukio moja tu limetokea katika ulimwengu huu mpaka siku ya Kiyama, na wala haliwezi likajirudia. Lakini kikubwa katika tukio lile ni ujumbe gani tunaoubeba kutokana na matembezi haya? Ni ujumbe gani tunaoubeba kwa Watanzania na kwa ulimwengu wote kwa ujumla kuhusiana na Al-Imam Al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi? Ujumbe tulioubeba na ambao ndio aliyokuwa ameubeba Al-Imam Al-Hussein alayhi salam ulikuwa ni ujumbe wa kujitolea, ndio ujumbe mkubwa aliyokuwa ameubeba mjukuu huyu wa Mtume, ambayo leo hii tunaandamana na tunatembea katika matembezi haya kwa ajili hiyo, ni kwa ajili ya kujitolea. Sote tunafahamu huyu ambayo tunamkumbuka leo alijitolea damu ya watoto waliozaliwa saa ile ile, wote walimwaga damu yao katika ardhi ya Karbala. Ndio maana na leo sisi tunajitolea damu zetu kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao hawajiwezi. Ndio maana ulimwenguni kote wapenzi wa Imam Hussein wanatekeleza agizo lile na mafunzo hayo ya kujitolea damu, ambao ulimwengu mzima unatambua uchache wa damu na mapungufu makubwa katika damu, na serikali yetu inazungumza na Kwa ajili ya kujitolea damu kwa wale wasiojiweza. Kwa hiyo matembezi haya ni ya kujitolea, ya kujitolea damu. Ndio maana tumetoa damu kwa ajili ya kuwasaidia hao na kwa ajili vile vile kuitikia wito wa serikali na ulimwengu mzima katika mapungufu hayo. Vile vile Imam Hussein alayhi salam alijitolea maji pale alipoyateka maji na maadui zake wakafika katika ardhi ya Karbala wakati hawana maji, wameishiwa. Sio tu binadamu ndio waliopewa maji, bali hata wanyama walipewa maji mpaka wakaanza kuyakataa. Na ndio ujumbe tulioubeba kwa ajili ya kujitolea na kuwasaidia watu maji. Tatizo kubwa la ulimwengu ni tatizo la maji. Kwa hiyo wafuasi hawa wa Imam Hussein alayhi salam aliwasaidia chakula wale ambao walikuwa hawana chakula. Sote tunafahamu Zuhair katika usiku ule hakuwa na chakula, yeye pamoja na mke wake, japokuwa Zuhair kabla ya kuungana na jeshi la Imam Hussein alayhi salam alikuwa ni adui mkubwa wa Imam Hussein alayhi salam, na ni mtu ambaye alikuwa akimchukia sana na kumtukana Imam Hussein alayhi salam, lakini katika usiku ule akatengeneza chakula akampelekea yule aliyokuwa adui yake. Kwa hiyo jumbe tunayobeba katika matembezi yao, ndio maana Imam Hussein na ujumbe uliotolewa ya kuwa kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala. Maana yake ni nini katika ujumbe huu mzito? Ujumbe huu maana yake wewe mwanadamu unatakiwa ujitolee katika mazingira yoyote na katika sehemu yoyote utakayokuwa, lazima ujitolee. Utu ndio aliyoutanguliza Al-Imam Hussein katika ardhi ya Karbala. Kwa hiyo matembezi haya ni mauaji mazito yaliyotokea katika ardhi ya Karbala, ndio ujumbe alioubeba Imam Hussein na uzuri wa ujumbe wake. Na pale alipokuwa hakuwa yeye tu na Waislamu wala hakuwa yeye tu na Mashia, bali alikuwa na wanadamu wote. Walipatikana wakina John katika ardhi ya Karbala, na wao waliuliwa pamoja na mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, mpaka mwenyewe akatamka hubbul Hussein kad ajannani, kumpenda mapenzi ya kumpenda Imam Hussein alayhi salam imenifanya mimi kuwa ni mwenda wazimu. Yule ni Mkristo ambaye alimpenda, alipendea nini? Alipendea utu, alipendea ubinadamu, alipenda upendo alioubeba Imam Hussein. Ndio maana tunaona Muharram wa mwaka huu ulimwengu mzima, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hata ndugu zetu wa Kristo wameadhimisha katika makanisa yao ya kumkumbuka Imam Hussein alayhi salam kuwa ni mtu, ni binadamu aliyojitolea, aliyowapenda wa binadamu wote pasina ya ubaguzi wa aina yoyote. Na ndiyo sisi tunatembea hapa kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu kwa ulimwengu wote, na tunawaambieni wa Tanzania na ulimwengu mzima kuwa ni lazima tujitolee kwa ajili ya ubinadamu wetu, kwa ajili ya utu wetu. Ulimwengu unaishi katika hali ya shida, ulimwengu unaishi katika hali ya ubaguzi, ulimwengu unaishi katika hali ya kutokuwa na amani. Imam Hussein alibeba ujumbe wa amani, alibeba ujumbe wa umoja, alibeba ujumbe wa upendo. Kwa hiyo sisi tunampenda Imam Hussein, tunawapenda wa Tanzania, tunapenda wa binadamu wote, tunapenda utu, tunapenda mshikamano wote. Ndio jambo ambalo tumelibeba, kwa sababu yeye Imam Hussein alayhi salam amekuwa ni mrithi wa mitume yote. Ndio maana akasema amdi ala dini nabii, mimi natembea katika dini ya mtume. Mtume Muhammad anatembea katika dini aliyokuja nayo baba yetu Adam, Ibrahim, Isa, Nuh, Isa pamoja na Musa na mitume wengine wote. Kwa hiyo yeye ni mrithi na ndio ujumbe wa mitume na ndio ujumbe wa manabii wote. Ikiwa ni nabii, ikiwa ni mtume, wito wake kwa wanadamu ni upendo, ni amani, ni mshikamano, ni kusaidia. Kwa hiyo tulioko hapa ndio ujumbe tulioubeba, na tunawaomba wote walioko pembezoni washiriki nasi katika ujumbe huu, waueleze ujumbe huu. Ni ujumbe ambao unahitajika katika ulimwengu. Ukipoteza ujumbe huu, hakuna maisha katika ulimwengu. Upendo ukitoweka, hakuna amani. Amani ikitoweka, hakuna maisha.
Ajili ya kufikisha kwa Tanzania na kwa ajili ya kufikisha kwa ulimwengu wote. Hiyo ndio ujumbe wa Imam al-Hussein. Wala hakuuliwa kwa ajili ya kutafuta cheo wala madaraka wala sifa wala ukubwa. Aliuliwa kwa ajili ya kuleta utu na ubinadamu kwa wanadamu wote. Ndio maana kama nilivyosema, mapinduzi yake yalibeba Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Wakristo, mpaka watumwa waliingia katika mapinduzi yake. Imamu Hussein akawa ni taa, innal Hussein misbahul huda wa safinatun najah, ni taa kwa wanadamu wote, ni nuru kwa wanadamu wote kupenda maendeleo. Huyo ndiye Imam al-Hussein salawatullahi wa salamu alayhi. Assalamu ala al-Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala aulad al-Hussein wa ala ashab al-Hussein. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
لبيك يا حسين، لبيك يا أبا عبد الله،
لبيك يا أبا عبد الله.
السلام عليكم.
وعليكم سلام.
Jambo ya Hussein ambaye alifanya wakati ule akawa sacrifice kwa ajili ya mwili wake, akafa kwa ajili ya mwili wake, akateseka, akamwaga damu kwa ajili ya kutetea imani. Mpaka sasa tukiangalia lazima anachukiwe, lakini kwa Hussein tunajua mpaka sasa yuko hai, kwa sababu mpaka leo hii tunashuhudia kwamba kwa ujumbe huu ambao watu wanakumbuka, ina maana bado Hussein anafanya kazi yake ili wanadamu tuendelee kufuata yale matakwa ambayo Hussein alifanya. Alijitolea akasaidia watu, lakini watu wakachukia. Mpaka sasa dhuluma zinapotendeka, mtu anaposema katika ukweli anapata maadui wengi, hata katika familia zetu. Kama mtumishi wa Mungu anafanya kazi ambayo ni ya ukweli, huwa watu hawapendi. Ni sawa na Hussein, imani yake aliyekuwa ilikuwa ya nguvu, na kwa wakati ule watu wengi walimwamini. Watu walipomwamini wakaona kwamba watu wengine wakawa na moyo wa wivu na kwenda kuangamiza maisha yake. Kwa hiyo kitu ambacho tunataka kufuata mpaka leo ni lazima tufuate imani aliyokuwa ameifuata Hussein. Mpaka sasa kama ukiangalia, kama nilivyosema, tuliosimama na shehe amezungumza maneno yale ambayo pengine na mimi nazungumza kidogo. Katika nchi yetu kwa mfano, hata sasa hivi tuna uongozi ambao mbele yetu, si wengi anapofanya kazi watafurahi, watachukia. Kwa hiyo sasa imani ni lazima tusimame na imani ile, kama Hussein alivyokuwa amewaachia Waislamu waweze kuadhimisha jambo hili. Inamaanisha kwamba tunahitaji kuendeleza ile imani kwa kusaidia mayatima, kuwasaidia wajane, kuwasaidia wenye mahitaji, kuwasaidia masikini, kuwasaidia kila watu wa hali ile ambayo ipo duniani. Kwa hiyo na wasihi wa Tanzania na wasihi wa Arusha tuangalie mambo haya ambayo Hussein aliyaacha kwa Waislamu, ndio yale ambayo tunayafuata na kufahamu. Bila imani, bila amani hauwezi ukaishi. Bila amani huwezi kufanya jambo lolote. Lakini yeye alitetea kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote, ili watu wasiweze kudhulumiwa, ili watu wasiweze kuibiwa au kufanyiwa jambo lolote. Ndugu zangu, nawasihi Watanzania wenzangu na Waislamu wote, tusimame mpaka sasa hivi kutetea watu wale ambao wanadhulumiwa, kuwatetea watu wale ambao wanateswa, kuwatetea wale watu ambao tunaona kwamba wanahitajika. Na mimi naamini kwa Waislamu ambao mko hapa, mimi na kituo cha watoto.
Ninaona wengi wamefika na wamefanya kazi kama hii, inamaanisha tunafuata imani ile ya Hussein ambaye alitaka tufanye, na hili jambo ni lazima liendelee na ni lazima tuwe imara. Na kitu cha mwisho ambayo kinatakiwa tufanye, tusiwe waoga. Mara nyingi uoga ni dhambi. Uoga haustahili mahali popote. Mtu ambaye ni shujaa ndio yule Mwenyezi Mungu atakayekuwa amempokea mahali ambapo ni pema. Tujihadhari na vifo ambavyo tunakufa vya ujambazi na vifo vingine ambavyo havina maana. Kwa hiyo kifo chake tunasema bado, mimi naweza kusema bado yuko hai, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaadhimisha imani yake inaendelea. Kwa Waislamu tumesimama kwamba imani ile ambayo alikuwa amefanya mpaka sasa hivi tunaendelea nayo. Kwa hiyo kwa sisi wana wa Arusha tuangalie, hata kama ni wachungaji, hata ni Wakristo, bila kuwa na imani, bila kuwa na amani, hatuwezi kusimama hapa tulipo. Hatuwezi tukawaambia watu hata tukasimama kwenye msikiti. Imani ndio kitu kinachotuwezesha kwamba tuwe huru na tufanye kitu jambo lote kwa huru. Kwa hiyo kama kuna mambo kama rushwa, kwa mfano tuko katika Arusha, tunahitaji kwa Waislamu na Wakristo kusimama na kutetea rushwa ambazo tunaziona. Tusiogope bila kujali kwamba wataniona wala watanisema. Kwa
تندب وتقول يا حسين يا حسين، الله أكبر الله، يا حسين يا حسين، جميعا الله أكبر الله، يا حسين يا حسين. الأكبر يندب ويقول يا حسين يا حسين، الأكبر يندب ويقول يا حسين يا حسين، الله أكبر الله، يا حسين يا حسين، الله أكبر الله، يا حسين يا حسين. سكينة تندب وتقول يا حسين يا حسين، سكينة تندب وتقول يا حسين يا حسين، الله أكبر الله، يا حسين يا حسين، الله أكبر الله، يا حسين يا حسين. القاسم يندب ويقول يا حسين يا حسين، القاسم يندب ويقول يا حسين يا حسين، يا حسين يا حسين. زينب تندب وتقول يا حسين يا حسين، زينب تندب وتقول يا حسين يا حسين، الله أكبر الله، يا حسين يا حسين، الله أكبر الله، يا حسين يا حسين. الأصغر يندب ويقول يا حسين يا حسين، الأصغر يندب ويقول يا حسين يا حسين، الله أكبر الله، يا حسين يا حسين، الله أكبر الله يا.
साए में सैयदा के
Muhammad wa ali Muhammad salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hussein.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟